Watoto wawili Meshack Kyando mwenye umri wa miaka 7 na Agrey Mgimba mwenye umri wa miaka 2 wamefariki dunia huku mmoja akijeruhiwa kwa kuungua vibaya na moto wakati wakicheza kwenye banda la kuku nyumbani kwao kijiji cha Lugarawa wilaya ya Ludewa mkoani Njombe. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa amesema chanzo cha moto huo ni usafi wa kawaida unaofanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi katika kijiji husika. Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com kutoka mkoani Njombe. Jina langu ni Amiru Kilagalila.
Baada ya kimya kingi, jamani, kumetokea tukio ambalo linasikitisha kidogo, sio kidogo, linasikitisha sana, maanake hawa waliopoteza maisha ni watoto wadogo, na tukio lenyewe ni tukio la ajali ya moto. Tukio hili limetokea katika kijiji kimoja cha Lugarawa kilichopo Ludewa. Watoto wamefariki wawili baada ya kuungua na moto katika kibanda ambacho kinasadikiwa ni kibanda ambacho cha kufugia kuku. Watoto waliokuwa wamefariki kwa moto huo, mtoto wa kwanza mwenye umri wa miaka 7 anaitwa Meshak Shedrack Kyando, huyu amepoteza maisha katika banda hilo, na mtoto mwingine mwenye umri wa miaka 2 anaitwa Agrey Celestine Mgimba, huyu ana umri wa miaka 2, ni mtoto mdogo kabisa, naye alikuwa anacheza kwenye hiko kibanda, huyu naye amefariki. Na mwingine ambaye alikuwa ni majeruhi, huyu anaitwa Arnold Celestine Mgimba, huyu ni majeruhi. Watoto hawa walikuwa wakicheza kwenye hiki kibanda, na chanzo cha moto ni usafi unaofanyika kwa kawaida ya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi katika kijiji husika. Huwa kuna usafi unafanyika. Kulifanyika usafi na wakakusanya takataka na kuzipeleka kwenye jalala ambalo walizichoma moto. Ule moto katika hali isiyo kawaida na sintofahamu, moto huo ulienda kwenye kibanda ambacho kilikuwa kimejengwa kwa miti na majani, ambacho watoto walikuwa ndani ya hicho kibanda. Kibanda hicho kilishika moto na matokeo yake kusababisha vifo vya watoto wawili na mmoja majeruhi. Katika sintofahamu hizo, kijana mmoja aliyekuwa amewasha moto katika jalala hilo ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa usalama wake na uchunguzi kuhusiana na tukio hili. Endapo uchunguzi utakamilika, kama kijana ataonekana na hatia, kijana huyu itabidi sheria ifuate mkondo wake. Pia tunatoa wito kwenye matukio kama haya, wazazi angalieni watoto wanapocheza wenyewe. Matokeo yake ni madhara kama haya. Wazazi wengi hawaangalii watoto, na matokeo yake kunatokea bahati mbaya kama hizi, watoto wamefariki, na wengine hawaangalii watoto, wanajikuta watoto wamejifunza mambo mengi, na matokeo yake watoto wanakuwa wahalifu, alafu mwisho wake tunaanza kulaumiana, wazazi wanashindwa kuangalia watoto. Wito wetu ni kwamba wazazi wawaangalie watoto.